Good morning, na ni tumaini langu kwamba mtazamaji uko mzima buheri wa afya. Ni asubuhi ingine njema ikiwa ni siku ya Jumanne, tunakutana katika Kenya Digital News tuweze kushirikiana katika kipindi cha leo. Ile ni Jicho la Siasa, tukiangazia masuala kadhaa yanayoendelea hapa nchini Kenya. Na leo kama kawaida tuko na kiongozi ambaye tutakuwa tunashirikiana naye, ambaye tutakuwa tunaungana naye kuhakikisha kwamba tumekupeleka moja kwa moja kuangazia hayo mambo na ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini. Langu jina kama kawaida ni Nicholas Mutoka, karibu tuandamane. Ni kukaribishie kiongozi ambaye tuko naye siku ya leo aweze kutuambia majina yake, anaitwa nani, anatoka wapi, anafanya nini cha kujenga nchi ya Kenya, na tutaanza pale. Karibu sana.
Asante sana Nicholas.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Kaloki. Natoka pale katika eneo bunge la Masinga. Mimi nafanya biashara na niko hapa Nairobi nafanya biashara.
Ndio.
Kando na yale, mimi pia ni mwanasiasa. Kwa nimesimama kiti ya ubunge Masinga mwaka wa 2022. Na pia nitakuwa katika kinyang'anyiro cha ubunge pale Masinga tena mwaka wa 2027.
Wow. That's nice. Mwaka wa 2022 tuanzie pale. Ulikuwa nambari ngapi?
Asanti kwa hiyo swali.
Ndio.
Unajua kwa siasa tunasemanga hakunanga namba mbili. Kuna kuanga tu mshindi tu.
Ndio.
Na unless laws zikuje zikuwe ziseme kuna kuwa na namba mbili, basi tunaweza sema ile namba mtu alikuwa. Kwa hivyo kwa siasa hakunanga namba mbili, ni mshindi tu.
Na namba tatu?
Na hakunanga.
Hapo sawa sawa. Natumai unaendelea vizuri lakini.
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Karibu kusalimia Wakenya na tuweze kuanza mahali siasa za Kenya zinaendelea. Tunapoangalia nchi ya Kenya kwa sasa ni kwamba mambo ya siasa imeshika kasi.
Naam.
Na imeanza.
Naam.
Wewe unajihusisha aje katika siasa za sasa? Ama umejipanga aje?
Siasa, katika ulingo wa siasa lazima mtu anajipanga na bado ni mapema kwa sababu siasa yenyewe itaanza huko 2027 wakati bunge litavunjwa.
Lakini kunao walio katika siasa kwa sasa.
Wako wale wameingia katika misingi, wameingia kwa siasa sasa hivi, lakini kulingana na katiba saa hizi hatupaswi kuwa tunapiga siasa kwa sababu kuna wale wameingia, kuna wale wanaendelea kuchapa kazi.
Ndio.
Kwa hivyo tukiingia kuanza kuchapa siasa wakati kama huu, wataanza kusema ni sisi tunafanya wasifanye kazi.
Ndio.
Kwa hivyo tunawapea muda na wakati kwanza wachape kazi. Wakati wa siasa ukikuja, basi tunakutana katika kinyang'anyiro, tunamenyana pale.
We huoni katika hili ama huu wakati ambapo unasema kwamba tuwape wale viongozi ama muwape wale viongozi walio katika viti wafanye kazi, kwamba unaachwa nyuma kama mwanasiasa, kwa sababu kunao wale hata wale walio katika hizo nyadhifa za uongozi wako katika siasa?
Ni ukweli, lakini kulingana na katiba kuna wakati wa siasa, kuna wakati huwa tunapewa hata na IEBC wa kufanya campaign, na hiyo wakati huwa inatosha. Watu kama mimi ambao walikuwa wamesimama kiti mwaka wa 2022, already watu wanawajua. Tukitembea pale kwetu eneo la Masinga watu wananijua. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kuanza mapema. Mimi nampea mwenye alichaguliwa afanye kazi, asianze kunilaumu.
Ndio.
Hivyo basi wakati kipenga kitapigwa tuanze siasa, basi tutaingia pale katika ulingo wa siasa na tutapambana kabisa.
Katika siasa za mwaka 2017, mwaka 2022, kumekuwa zile vikwazo ambazo zimewafanya wengi wa wanasiasa kuwa na ule ugumu, ama baada ya siasa wanasema hii siasa na ule uchaguzi hazikupelekwa vizuri, hazikupelekwa kwa njia inayofaa. Wewe uko na matumaini gani ya kwamba mwaka wa 2027 Wakenya watajivunia kile ambacho IEBC wanapania kufanya?
Naam, mimi chenye naweza sema ni kwamba Wakenya wajitokeze wakati wa kupiga kura, wajitokeze wapige kura na tukuwe na imani na IEBC na mimi najua kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo Wakenya wajitokeze kwanza, haswa kizazi cha Gen Z, vijana, kila mtu mwenye ambaye hana kitambulisho achukue kitambulisho, ndio wakati wa siasa ukianza, basi kila mtu apige kura na mambo itakuwa mzuri, tutachagua viongozi wenye tunahitaji katika nchi yetu ya Kenya.
Tumekuwa bila IEBC kwa muda sasa, mpaka pale rais alipoidhinisha hiyo bodi ya IEBC ambayo ni mpya sasa kwa yale mambo ya uchaguzi hapa Kenya, na Wakenya wengi wakawa na yale maswali ya hii bodi mpya ya IEBC iko na muda mwafaka wa kujipanga katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wewe unaonelea vipi?
Kusema ukweli IEBC ilikuwa imechelewa kidogo kulingana na katiba kwa sababu inastahili kuwa active more than 3 years before election. Lakini unaona imekuja kutengenezwa wakati umeenda sana. Ila sisi tunatarajia ya kwamba watajizatiti ndiposa waweze kukua katika msingi wa mbele na waweze kudeliver election mzuri kwa wananchi.
Wengi wa wananchi ukitembea tu mashinani ama ukitembea katika sehemu tofauti tofauti za nchi, kuna wale ambao wanasema tangu IEBC ilipoanza kufanyisha uchaguzi hapa Kenya kule nyuma mwaka wa 2002, mwaka wa 2007 tukiendelea mpaka sasa, hawajai kuwa na ile imani ya kwamba IEBC hapa Kenya inaweza fanyisha uchaguzi wa huru na haki.
Naweza sema ile shida imekuwa na IEBC sana ni hamasisho. Hawafanyi uhamasisho wa kutosha katika wananchi. Unaenda unapata wananchi wengi wako mashambani na hawaelewi mambo ya IEBC. Kwa hivyo mimi chenye ningeuliza IEBC ni kwamba wajitokeze mapema, waelimishe wananchi, wawaambie umuhimu wa kupiga kura, wawaeleze kwa nini wanastahili wakuwe registered voters, ndiposa waweze kuchagua viongozi. Kwa hivyo mimi naweza sema kidogo ile imekuwa ni shida ni uhamasisho tu. IEBC wanastahili wahamasishe wananchi, ndiposa wananchi waweze kujitokeza kwa wingi na wapige kura.
Kumekuwa na msukumano katika wale viongozi ama zile vyama ziko hapa nchini Kenya za kisiasa. Wakati IEBC ilipokuwa inawekwa katika mamlaka yake ya kufanya kazi, kumekuwa wale viongozi wanasema ndio hawa ni viongozi wanaosukumwa na mlengo fulani ama mlengo huu wa kisiasa. Wewe unaoneleaje? Wakenya watakuwa na imani na hiyo IEBC itakapofika wakati wa uchaguzi? Kwa sababu kuna wale viongozi ambao wameweka maneno kwa akili za watu kwamba hawa viongozi ama hawa wa hii bodi ya IEBC ni project ya mtu.
Naam. IEBC kulingana na katiba, IEBC ni independent. Na hivyo basi IEBC haipaswi kukuwa influenced na yeyote yule, akuwe mwanasiasa, akuwe chama gani, haistahili kukuwa influenced na yeyote, kwa sababu wale ni watu IEBC imejisimamia na iko huru kutekeleza wajibu wake ambao ni wa kuhakikisha ya kwamba wananchi wanachagua viongozi ambao wanawahitaji. Kwa hivyo mimi sioni haswa kamwe kama kuna kuingiliwa na wanasiasa, hawastahili waingilie kamwe, kwa sababu ile ni tume huru ambayo inastahili ifanye kila iwezavyo ndiposa upate wananchi wameweza kuchagua viongozi mwaka wa 2027.
Tuelekee katika eneo bunge la Masinga ambapo uliwania kiti, ambapo we mwenyewe umetoka, ambapo we mwenyewe umezaliwa.
Naam.
Katika eneo la Masinga, kutoka ulipozaliwa hadi sasa, ambapo umeitisha kiti, unataka kuitisha tena, unaona katika eneo lako ni lipi ambalo utabadilisha ambalo halijafanywa sawa kufikia sasa?
Naam. Naam, ukiangalia katika eneo bunge la Masinga ni kwamba tuko na vijana wengi sana wamehitimu, wamesoma, wengine wamemaliza mashule, lakini kuna ukosefu wa kazi pale Masinga. Sisemi ni Masinga peke yake, kwa sababu kwa Kenya kiujumla kuko na shida ya kazi. Lakini mimi ile jambo nitafanya ni kuhakikisha ya kwamba ukiangalia katika Masinga tuko na Seven Forks pale, kuna Masinga Dam, kuna Kiambere, kuna hizo zote. Na ukiangalia asilimia 60 wale wanafanya kazi pale ni watu wa kutoka nje, ilhali vijana wetu wako pale na hawana kazi. Kwa hivyo kitu ya kwanza nitahakikisha ya kwamba asilimia 80 ya hizo kazi ziko pale za KenGen zinaendea vijana wa Masinga, ndiposa upate vijana wamepata kazi na wameweza kujikimu kimaisha. Sababu ukiangalia vijana wengi hata siku hizi hawaoi.
Ndio.
Wameshindwa kuoa, wameshindwa kukuwa na familia kwa sababu hawako empowered financially. Kwa hivyo mimi nitakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba vijana pale wamepata kazi na wale wengine ambao, kwa sababu wote hawawezi kutoshea kwa kazi, tumewekeza katika kwa biashara kwa sababu mimi ni mwanabiashara.
Ukitembea katika eneo la Masinga, kuna mambo mengi tu ambao wana Masinga ama wale ambao wamezaliwa Masinga ama wale ambao wanaishi Masinga watataka waone yakienda mbele. Kama mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya ukulima, mambo ya masomo, hayo yote najua ni mambo na ambayo wana Masinga wanapania kuona yakienda kiwango tofauti na ambacho yamesimama kwa sasa.
Naam.
Uko na mipango ipi?
Mipango niko nayo kabambe ya kuhakikisha ya kwamba kwanza ukiangalia kwetu Masinga kuna ukosefu wa stima. Na kusema ukweli stima inatoka Masinga. Hii stima hata yenye tuko nayo tunatumia hapa Nairobi.
Ulikuwa umeanza nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa pia.
Hata hii stima ambayo tunatumia hapa Nairobi imetoka kwetu Masinga. Lakini shida ni kwamba Masinga yenyewe haina stima. Ukiangalia mboma mingi Masinga hazina stima, na ni uongozi umekuwa uongozi mbaya. Viongozi wenye wanachaguliwa hawatilii maanani yale. Pia maji imekuwa ni shida. Na ukiangalia kuna vitu mingi zimekuwa devolved. Kwa hivyo lazima mbunge afanye kazi pia na governor wa eneo hilo, ndiposa waweze kuletea wananchi maendeleo. Kwa hivyo Masinga kuna shida kubwa ya maji na ya stima, lakini nitakuwa katika kipaumbele kuhakikisha ya kwamba kila mboma imepata stima na tukahakikisha ya kwamba maji iko kwa wingi.
Hivi unaposema kwamba mbunge anapaswa kufanya kazi na gavana, unamaanisha nini? Kwa sababu tunaelewa kwamba mbunge ako na ile mikakati yake ya kufanya kazi, ako na ile pesa yake ametengewa na serikali.
Naam.
Ndiposa pia gavana hivyo hivyo.
Ni ukweli. Isipokuwa sasa kuna vitu zimekuwa devolved kama mambo ya mahospitali imekuwa devolved.
Ndio.
Mambo ya maji pia imekuwa devolved. Kwa hivyo unakuja unapata ndiposa eneo bunge lako liweze kupata hizo maendeleo, lazima ukue pamoja, ukue mushirikiane na governor, muone eneo lako litaweza kupata aje hiyo maendeleo ambayo kwa msingi imekuwa devolved kwa county. Lakini zile ambazo tena ni za mbunge, lazima hizo nitazifanya kabisa.
Lakini kuna wale wabunge ambao hawashirikiani na magavana wao katika kaunti ambazo wametoka. Utapata mbunge katika eneo lake la uongozi anatusi gavana.
Kusema ukweli, viongozi hawafai kukuwa wanatusiana kwa sababu hawakuchaguliwa waende pale kufanya sarakasi za kutusiana. Walichaguliwa kwa sababu wananchi walikuwa na imani na wao na walikuwa wanataka wawafanyie kazi. Kwa hivyo sioni haja ya kwamba viongozi wakienda pale waanze sasa kupimana nguvu na matusi, ilhali wanastahili wakuwa wanafanyia wananchi kazi. Kwa hivyo wale viongozi ambao wanatusiana wanafaa wakome hiyo na wafanyie wananchi kazi.
Hivi kwa mtazamo wako, ni kipi ambacho kinaleta huu mvurugano katika wengi wa viongozi wetu hapa nchini, wawe MCAs, wawe wabunge, wawe magavana, ni nini haswa?
Naam, ile kitu imekuwa katika mabunge yote, iwe ya county, iwe ya national government, ni ulafi na tamaa mingi. Na kuwa ndio maana unapata wabunge mara wanatusiana na magavana, mara wanatusiana na ma MCA, ma MCA hivyo hivyo. Ni ile tu inaitwa supremacy battle. Unapata ya kwamba kila mtu anataka kujionyesha kwa wananchi ako na usemi, ilhali wananchi hawakuwachagua waende wakaonyeshe ubabe wa kisiasa katika jukwaa za kisiasa. Wananchi waliwachagua Ndiposa wakaweze kukua ni viongozi, wakaweze kuwafanyia kazi.
Ndio.
Hawakuwachagua waende wakafanye yale mambo. Kwa hivyo ni ubambe tu na tamaa na ulafi wa wanasiasa.
Ndio. Katika mkutano wa devolution ambao umeisha hivi majuzi, kiongozi wa ODM Raila Odinga aliweza kutoa matakwa kadhaa ama aliweza kupendekeza mambo kadhaa ambayo moja kati ya hayo mambo alipendekeza kwamba ile pesa ambayo inapatiwa wabunge, NGCDF, iweze kutolewa na iweze kupatiwa magavana waweze kufanya kazi nayo.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo hivyo ile pesa inayopatiwa women rep, ile ya NGAAF.
Naam. Naam.
Na najua katika zile maeneo za uongozi kuna viongozi ambao ni wawakilishi ward ama ma MCA ambao pia wanasukuma kwamba waweze kupatiwa pesa ambayo wanaweza fanyia kazi nayo.
Naam.
Ili unaionelea aje?
Yale yalikuwa ni maoni tu ya Raila, ya His Excellency Raila Amolo Odinga kuhusu mambo ya National Government CDF.
Ndio.
Ukiangalia kulikuwa na public participation juzi juzi, na wananchi wenyewe wakaulizwa kama wangependelea National Government CDF iondolewe. Wananchi wakasema hakuna, kwa sababu wanasema National Government CDF inawasaidia sana. Inasaidia watoto wao wanaendelea na masomo, inasaidia mambo mingi sana pale kuliko hata hii pesa ya governor. Walikuwa wanasema hata pesa hii ya governor hawaioni, lakini ya mbunge wanaiona inafanya kazi vizuri. Hivyo basi sioni kama kuna haja ya kutoa National Government CDF katika mikono ya bunge, kwa sababu inafanya kazi sana huko mashinani.
Ndio.
Inasaidia sana. Pia kitu watu hawaelewi ni kwamba siasa ni zinakuanga ngumu sana, na kukuwa umeongoza watu na hauna kit ambao unawasaidia, unawafanyia kazi, nayo inakuwa ngumu. Kwa hivyo nafikiria ma MCA wanajaribu tu wapate kit ndiposa, kwa sababu wanaongoza watu katika maeneo yao ya wodi, ndiposa wapate kufanyia wananchi wao kazi wakiwa wamejitegemea, kuliko kutegemea magavana, kuliko kushinda wakifuatana na magavana, upate wanaweza afanyia wananchi kazi kwa sababu wako na kit yao.
Katika lile pendekezo ni kwamba wengi viongozi wetu katika maeneo ya eneo bunge zetu hapa Kenya ni kwamba wanatumia zile pesa kujinufaisha wao wenyewe. Wanatumia zile pesa kufanya mambo yao kibinafsi, wanatumia zile pesa kujinufaisha na kujiendeleza wao kivyao. Hawakumbuki wale wananchi ambao wamewaweka katika uongozi. Hawachukui zile pesa kuzifanyisha kazi katika maeneo bunge zao, kazi yenye inaweza msaidia mwananchi. Kwa mfano, utapata kuna eneo bunge ambalo limeendelea zaidi kuliko mengi mengi ya maeneo hapa nchini Kenya.
Naam.
Na ukiangalia katika ule mswada wa fedha, zile fedha ambazo zinapatiwa hawa viongozi zinatoshana. Shida iko wapi?
Naweza sema tu ni kukosa mikakati mizuri, na tunafaa kama nchi yetu ya Kenya tukuwe na mikakati mizuri ya kuhakikisha ya kwamba zile fedha ambazo zinapewa, awe gavana, awe women rep, awe MP, zinafanyishwa kazi na pesa zinafanyia wananchi kazi. Hakuna haja basi mtu aingie pale, yeye upate pesa zenye anapewa, badala afanyie watu kazi, anaanza yeye mwenyewe kujinufaisha yeye mwenyewe. Wanafaa wale watu ambao wamekuwa wameshikwa na hizo kashifa za corruption, wanafaa wasipigiwe kura na pia wanafaa washtakiwe, ndiposa pesa za umma ziweze kuregeshwa katika kikapu cha umma.
Kuna wananchi ambao wanatoa maoni yao kulingana na venye nchi ya Kenya inaendelea kwa sasa ama msimamo wa nchi ulipo kwa sasa, na wakitoa maoni ama wanapoongea, wanapozungumza na wananchi wenzao, kuna wale wanasema wale viongozi walio katika viti za uongozi kutoka mwaka wa 2022 ni kwamba wengi wao hawatawarudisha katika hizo viti.
Naam.
Watatafuta viongozi wapya, waone kama wale viongozi wapya ambao wataweka katika zile viti watabadilisha mambo, kwa sababu wanasema ni kama Mwaka wa 2022 katika ule uongozi, wengi wa viongozi ambao waliingia katika hizo mianya za uongozi ni kwamba hawana zile maarifa za kufanya kazi katika nchi ya Kenya.
Naam. Unajua wakati viongozi wanaingia katika ulingo wa uongozi, kuna yale mambo huwa tunaahidi wananchi, tutakufanyia, tutawafanyia hivi, tutajenga barabara, tutaleta maji, tutaweka stima. Sasa wananchi wakiangalia zile mambo ulikuwa unasema utafanya, na miaka inasonga na wanaona hakuna kitu unafanya, basi wanakuwa discouraged. Wanaona ya kwamba ni kama wewe ulikuwa tu ni mtu wa uongo, mtu wa kuwadanganya, wewe ulikuwa unataka uingie pale badala uwafanyie kazi.
Ndio.
Sasa ndio maana unaona wengi hawatarudi, kwa sababu walidanganya wananchi wakati wananchi walikuwa wanaomba wananchi kura, wanawadanganya na hawatimizi yale mambo ambayo waliambia wananchi.
Ndio.
Hiyo ndio sababu kuu ambayo itafanya wasirudi 2027, na niko na imani wengi hawatarudi, kwa sababu sisi tutapigiwa kura. Mtu kama mimi nitachukua kiti asubuhi, kwa sababu wananchi watanipigia kura. Niko na imani.
Ndio.
Nitachukua kiti tu asubuhi cha Masinga kwa sababu wananchi watanipigia kura. Ya, kwa hivyo hiyo ndio sababu kuu ya wananchi kutaka viongozi wasirudi kama hawafanyii kazi. Naam.
Ipo sauti ya vijana ambao inaendelea kuenea hapa nchini. Sana sana vijana wa Gen Z ama Generation Z, ambao wanasema pia sisi tuko na maarifa ya kuongoza nchi.
Naam.
Wanasema kwamba tumekuwa tumeongozwa na wale wazee sana, ama wale viongozi walioko na umri ulio juu.
Naam.
Na wanasema ni kama wakati umewadia sasa, ama wakati umefika sasa wa kupatia vijana awamu, ama nafasi, pia wao waongoze, wafanye kazi.
Naam.
Tuone wanaweza fanya nini.
Naam.
Tuone wanaweza peleka nchi ya Kenya wapi.
Naam.
Lakini wale wazee pia wao wanao sauti.
Naam.
Wanasema kwamba wao ndio wenye maarifa ya kuendeleza nchi ya Kenya mbele.
Naam.
Wanasema hawa vijana bado hawana ile akili, hawana yale maarifa ambayo wanaweza tumia kufanyia wananchi kazi ama kupeleka nchi ya Kenya mahali inayofaa.
Naam.
Kwa mfano tukiangalia kwa saa hii, aliye mwakilishi wa vijana katika nchi ya Kenya, katika mbunge ya Kenya, ni Seneta Oburu Odinga.
Naam.
Hili linaashiria nini?
Kusema ukweli, Nicholas, ukiangalia hapo zamani wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunashinda kuambiwa na walimu tutie bidii, sisi ni viongozi wa kesho, sisi ni viongozi wa kesho. Sasa tukawa tunaambiwa hivyo mpaka tukamaliza shule.
Ndio.
Wakati tunamaliza shule tukaanza kujiuliza, kwani hii viongozi tulikuwa tunaambiwa ni wa kesho ni kesho gani? Kwa hivyo ndio maana unaona saa hizi vijana wameingia katika ulingo wa siasa kwa sababu wako na imani ya kwamba wakati wao umewadia na ni wakati kama huu.
Ndio.
Na ndio maana wengi wanataka kuingia katika ulingo wa siasa, wapigania haki zao. Ukiangalia vijana wa Gen Z, vijana wote siku hizi wamerefuka, wamejua, wamekuwa wakiandaiwa, wakidanganywa sana sana na wazee.
Ndio.
Wazee wanawadanganya, wanakosa kuwafanyia kazi, wakiwaambia nyinyi ni viongozi wa kesho, ilihali ile kesho haifiki.
Ndio.
Ndio maana sasa vijana wameamua kujituma katika ulingo wa uongozi, wakaweze kuleta mabadiliko katika ulingo wa siasa.
Ndio.
Pia ukiangalia, umeuliza mambo ya mtu kama kiongozi Oburu Odinga ambaye ni mzee, ako na miaka 82 hivi.
Ndio.
Ilhali ni yeye anaongoza vijana.
Ndio.
Hiyo si mzuri. Anastahili akuwe amestaafu. Sababu umri wake pia haumruhusu kukuwa sasa anakimbia kimbia kwa maofisi akiwa amesimamia vijana. Vijana saa hii wako na nguvu, wamesoma, wanaweza kujisimamia. Hivyo basi ningependelea kuambia vijana wenzangu, chukueni kura kwa wingi na msimame viti zote zile mpaka kiti ya upresident, ndiposa tukaweze kuongoza nchi yetu kama vijana wa siku hizi.
Wengi hawana kura.
Mimi ningeweza kuwaambia vijana wale ambao hamna kura, tafadhali mchukue kura, iko wakati, wakati iko, mchukue ID zenu, ndiposa uweze kuchukua kura. Ndio hii mabadiliko tunaweza tu kuileta kama tuko na kura na kama tunaamka asubuhi na mapema na unapigia kijana mwenzako kura.
Najua kuna mwananchi wa Masinga atakuwa anakutazama kwa sasa.
Naam.
Na atataka kuelewa kwamba Mheshimiwa PK, ama Patrick Kaloki.
Naam, Naam.
Ako na historia yoyote katika eneo la Masinga yenye ukitembea unaweza ambia wananchi, "Hili nilifanya nikiwa siko kwa uongozi"?
Naam. Naam.
Je, nikipata uongozi?
Naam. Kuna kwanga na changamoto kubwa sana kwa sababu mimi nilisimama kiti ya ubunge nikiwa na miaka kidogo sana, mwaka 2022. Na kuna changamoto, unapata kijana ako na changamoto ya kifedha. Unakuja unapata hauwezi fanya yale mambo makubwa makubwa kama wewe ni kijana, kama hujaingia katika uongozi, kwa sababu pale katika uongozi ndio utapatana na pesa ya national government, CDF.
Ndio.
Lakini unapata katika zile tu ile mambo madogo madogo unaweza fanya. Lakini haswa kufanya zile project kubwa kubwa kama kijana hauwezi, kwa sababu ile uwezo hauna.
Ndio.
Na hakuna haja nikuja kwa TV, nikuja kudanganya wananchi ati nilifanya kitu kubwa, niwadanganye na wananijua vizuri. Hiyo siwezi fanya hapa nikiwa kwa TV. Lazima nikuambie ukweli na niambie wananchi ya kwamba mimi wakinichagua nitawafanyia kazi. Na ile kitu dogo dogo nimefanya, basi hiyo ndio ilikuwa katika uwezo wangu. Siwezi enda kuiba pesa mahali ndio niwafanyie project kubwa nikiwa sijaingia kwa kiti, ndio waone ninaweza fanya kazi. Hapana, nitafanya tu kulingana na ile uwezo niko na wao kwa sasa. Naam.
Wapo viongozi ambao wanafanya vile kwa ajili ya kutafuta kura ama kushawishi wananchi waweze kuwapigia kura.
Naam. Kuna viongozi wengi katika nchi yetu ya Kenya ambao wanaenda wanakopa pesa kutoka kwa maeneo tofauti tofauti, wanaenda wanafanyia wananchi kazi.
Ndio.
Wanawaambia, "Sasa mimi nikifanya hii kazi, vile mnaona nikifanya nikiwa nje hata ya serikali, mkinichagua basi nitaendelea kuwafanyia kazi vizuri." Ile kitu wananchi hawaelewi ni kwamba huyu jamaa anakuwa amekopa pesa, na yeye akiingia pale atakuwa basi pesa ile anapata anaendelea kurudisha kwa wenye alikuwa anakopa pesa, ndio afanye kazi apate hii kiti.
Na asipoingia?
Na asipoingia inakuwa tena ni shida, kwa sababu tena wale investors walikuwa wameinvest na yeye hiyo pesa afanye project, watakuwa sasa wanamkujia. Kwa hivyo kuna changamoto.
Mtazamaji, tunaendelea kushirikiana katika kipindi cha Jicho la Siasa hivi asubuhi, ambapo tuko katika Kenya Digital News. Tunaendelea kusema ni asante kwa kuchagua kututazama mahali popote ulipo, mahali popote unaendelea kututazama na kutusikiza. Niko na Mheshimiwa PK ama Patrick Kaloki, ni kiongozi kutoka kule eneo la Masinga katika kaunti ya Machakos, na ambayo tunaendelea kuwapa tu moja mbili ama mawili matatu vile nchi ya Kenya ilivyosimama kwa sasa katika mambo na ambayo ni ya uongozi hapa nchini Kenya. Wananchi wengi Kenya, si kwamba tu wanarika ama Gen Z, wamekuwa wakijitokeza katika maandamano.
Naam.
Siku kwenda nyingine, wakisukuma uongozi mwema, uongozi mzuri katika nchi ya Kenya.
Naam. Naam.
We katika mtazamo wako kama kiongozi, haya maandamano yanasaidia Wakenya?
Naam.
Yanasaidia viongozi?
Naam.
Yanasaidia nani?
Naam.
Na kama yanasaidia, hivi unaona ni vizuri wananchi wa Kenya wanapofinywa katika mambo fulani, wanapaswa kuingia katika maandamano, ama wanapaswa kutafuta njia ambayo watakaa chini na wale viongozi wao waweze kuongea pamoja ama kuzungumza, kutafuta suluhisho ya chenye wanasukuma?
Naam. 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 Naam.
Kama vile wengi wa viongozi wanavyosema.
Naam.
Unaoneleaje?
Nicholas, unajua kitu ambacho kinafanyanga wananchi watokelezee kwa maandamano si kupenda kwao haswa. Ile inawafanya watokelezee kwa maandamano ni ahadi ambazo viongozi hawatimizi. Na hivyo basi wakati unasukuma wananchi sana na wanaona yale mambo unawaambia, unasimama kwa TV, unasimama kwa jukwaa za siasa ukiwaambia, wanaona kweli hautekelezi yale mambo. Hivyo wananchi wanakuwa na msukumo wa maandamano, wanaona hii ndio ni kama ndio ile njia mwafaka ambayo sisi tukiichukua, Hatua ya kuandamana ndio hawa viongozi watatusikiliza? Ukiangalia vijana wengi walikufa wakati wa maandamano. Hao vijana walikuwa tu wanapigania rights zao na walikuwa wanafikiria hiyo ndio tu ile njia mwafaka ambayo serikali ingeweza kuwasikiza. Lakini kwa bahati mbaya wengine wakapoteza maisha. Hivyo sisemi ya kwamba maandamano tu haswa ndio njia mwafaka ambayo vijana wanastahili wakuwa wanatumia. Ndio. Kuna njia zingine wanaweza kuita viongozi wakae chini na wao waelewane, waongee moja kwa moja, wasikizane kuliko kuandamana, kwa sababu pia tukiandamana kuko na athari zake, madhara yake. Unaona tunapoteza kazi, unaona watu ambao wengine makazi zao zinachomwa, na si vizuri, kwa sababu unachoma makazi ya Mkenya mwenzako ambaye pia amestruggle kujenga hiyo biashara kutoka chini mpaka mwanzo, mpaka chini, mpaka mahali amefika, si vizuri. Ndio. Kwa hivyo mimi ningewahimiza kama kiongozi, ni vizuri wakiwa na mambo ambayo inawasukuma waite viongozi wakae pamoja, waongee, waone vile tunaweza suluhisha matatizo ya Kenya hii.
Lakini wamesema ama wanasema wamekuwa hawasikizwi.
Naam, viongozi, kuna wakati mwingine unapata viongozi imewasukuma, wanajaribu kutatua hii, wanajaribu kutatua ile, lakini wakati mwingine ndio tunataka vijana pia wakuwe ndani ya uongozi, kwa sababu wale vijana wakiwa ndani ya uongozi itakuwa ni rahisi kusikiza vijana wenzao. Lakini kama wazee wako pale ndio wamejaa pale, inakuwa ni ngumu. Hawasikizi vijana, hawaelewi vijana wanataka nini. Lakini kukiwa na vijana pale ndani, basi katika uongozi itakuwa ni rahisi kuwasikiza vijana wenzao.
Wapo wengi wa viongozi ambao wanataka viti tofauti tofauti hapa nchini Kenya katika mauchaguzi yajayo.
Naam.
Na katika yale mambo na ambayo wanaambia Wakenya ni kwamba watakaposhika zile hatamu za uongozi ni kwamba watashirikisha kila Mkenya, watashirikisha mwanarika, watashirikisha kina mama, watashirikisha wazee, kila rika hapa nchini ya Kenya.
Naam.
Lakini tumeona haya marudio ama haya maneno yakirudiwa kutoka kitambo tu.
Naam.
Lakini wale viongozi wanapoingia katika zile nyadhifa za uongozi ama katika zile viti za uongozi, haya yanakuwa tu ni maneno tu yalisemwa, hayafanyiki.
Naam. Naam. Mimi chenye ningeweza kuambia viongozi wenzangu ni kwamba wakati unaahidi watu vitu wakati wa campaign, tunaahidi wananchi tunawafanyia hii na ile, wacha ikuwe ni hivyo, isikuwe basi tunaongea uongo, kwa sababu hii mambo ya uongo ndio inasababisha haya mambo inakuwa ni ngumu. Kwa sababu kama mwananchi ulikuwa umemwahidi kumfanyia kitu na humfanyii baadaye, sasa hiyo ndio inawasukuma jamani, inakuwa ni ngumu hata kuwa trust wale viongozi. Kwa sababu hiyo ndio ile shida kuu iko. Kwa sababu viongozi wanaahidi wananchi vitu mingi wakati wa campaign, lakini wakiingia zile vitu hawafanyi implementation. Kwa hivyo hiyo ndio tu, hiyo ndio inaharibu.
Kama kiongozi na kama mwananchi wa nchi ya Kenya, uko na imani na broad-based government?
Kwa maoni yangu mimi naweza sema ya kwamba broad-based government, nikiitazama tu, hao ni watu, ni viongozi tu wawili walikutana wakaongea kama wao, wakaona wacha waweke tofauti za kisiasa kando kwa ajili ya Wakenya waweze kuendelea kufanya kazi vizuri. Kwa sababu kukiwa na malumbano ya siasa inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo mimi siwezi kuambia haswa kama mimi naamini mambo ya broad based kabisa, kwa sababu mimi sio mimi Raila wala sio mimi Rais Ruto. Ni wao walikutana wakakubaliana na kuna yale mambo walisemezana na wakaona ni vizuri kwa niaba yao na kwa niaba ya Wakenya labda wenye, kwa sababu pia wao ni viongozi wenye wanaongoza, wakaona ni vizuri watulize joto la kisiasa wakuje pamoja. Kwa hivyo mimi katika broad based siwezi ingilia niseme ni mbaya ama ni nzuri, kwa sababu wao ndio walikutana wakaongea na wakaambia supporters wao, basi tulieni kwanza, kwanza tuwaonyeshe vile tutafanya kazi. Naam.
Unavyosema si mbaya na si nzuri, unamaanisha nini?
Namaanisha, unajua katika siasa unakuja unapata ile jambo kiongozi anafanya Inamfurahisha mwingine na imfurahishi mwingine. Kwa sababu siwezi kukuambia broad based government inashabikiwa na kila mtu hapa nchini Kenya.
Ndio.
Kuna wale ambao unapata kabisa wanaona hapana, haistahili hivyo. Baba Raila angesimama, angeenda, angefanya handshake. Kuna wale wanaamini ya kwamba ilimnufaisha yeye binafsi.
Ndio.
Kuna wengine wanafikiria wao haiwanufaishi kama wananchi. Kwa hivyo basi ndio nakwambia siwezi kuambia naweza kubaliana na broad based government 100% ama nikatane nayo 100%. Kwa sababu kuna wananchi wenye wanaishika mkono, wanaiunga mkono, na kuna wengine wenye hawaiungi mkono.
Katika ile broad based government kuna wale viongozi wako kwa opposition ambao wanasema
Naam. Naam.
hili jambo lilifanyika kunufaisha wachache kama unavyosema.
Naam.
Na sijui ni kama hili limechangia kwamba maeneo mengine tofauti tofauti yametengwa katika uongozi na katika utendakazi, katika maendeleo.
Naam.
Sijui unaona eneo la Ukambani likiwa mojawapo ambalo we unatoka.
Naam. Mimi ningeweza sema hivi, unajua kama rais akichaguliwa, rais achaguliwi tu kwa eneo lake yeye binafsi. Anachaguliwa akuwe rais wa nchi ya Kenya. Hivyo basi hana budi, hana haja ya kubagua Ukambani ama ya kubagua mahali popote kwa sababu hawakumpigia kura. Anapaswa apeleke maendeleo katika nchi yote, katika pembe zote za Kenya apeleke, asiseme wale walinipigia kura, wale hawakunipigia kura. Hiyo itakuwa basi kuna sehemu ambazo zinaendelea na kuna sehemu zingine ambazo haziendelei, na si vizuri kwa sababu yeye ni rais wa Kenya, na nimekuambia katika siasa hakukuangi namba 2. Ni mwenye tu amefaulu ameingia, yeye alifaulu akaingia akakuwa rais wetu. Kwa hivyo asitenge eneo la Ukambani ama atenge eneo lingine kwa sababu labda anasema ilimpea kura kidogo ama haikumpea kura. Afanyie tu Wakenya wote kazi. Naam.
Lakini Wakenya wanajiuliza kwamba sisi hatumuoni rais katika maeneo zetu, si Ukambani peke yake, juu kuna maeneo mengi tu ambayo wanasema rais hajakuwa akitembea, hatujakuwa tukiona maendeleo katika maeneo yetu, ni kwamba tumetengwa ama ni kama tumetengwa. Lakini wakati wa siasa tutawaona wale viongozi katika yale maeneo wakitembea wakiomba wananchi kura.
Naam. Sasa mimi chenye ningeweza sema ni kwamba wakati rais anatembea sasa kuwaomba kura, mnafaa pia mkumbushe ya kwamba mumuulize maswali pia wakati ule. Mumuulize rais, mbona sisi tunakupigia kura na unaenda, then wewe unarudi tena kutuomba kura, hatuna maendeleo, hatuna chochote. Yaani tunafaa tuingie katika zile siasa za kuulizana maswali. Zile siasa za kwamba wewe ulikuja ulituomba kura ukatuambia utatufanyia hili na hili na lile, umefanya gani? Umetufanyia gani? Ndiposa sasa tukuamini tena na kura zetu tena. Kunafaa tukue na zile siasa za issues. Ulituahidi hii, je, umefanya gani? Umefanya hili, umefanya ile. Sasa basi ikiwa hivyo viongozi watakuwa wanawajibika katika zile vitu ambazo wanaambia wananchi.
Lakini nyinyi viongozi wakati wa uchaguzi ama wakati wa siasa ama campaign, mmekuwa tu mnahadaa Wakenya.
Naam.
Kuna yale mambo mna waahidi, kuna yale mambo mnafanya fanya wakati mnaitisha viti.
Naam.
Lakini mkishaingia pale katika zile viti mnatusahau.
Naam.
Juu pia mimi ni mwananchi.
Nicholas, kuna kitu ningependa kukuelezea.
Ndio.
Ya kwamba siasa ni kama tu vile unaenda unaanza kuchumbia msichana. Wakati unaambia msichana mimi nafanya kazi ya kuosha choo, mimi unakuwa mkweli na yule msichana kabisa.
Ndio.
Basi yule msichana atakukataa kabisa. Atasema mimi siwezi kuolewa na kijana anaosha choo. Mimi siwezi kuolewa na kijana ambaye hana kazi. Unaniambia una kazi ya nini? Enda kwanza utafute kazi.
Ndio.
Lakini wakati unaandaa yule msichana, unamchumbia, unamwambia mimi ni manager katika kampuni kubwa hapa Kenya, mimi niko na hivi na hivi, niko na magari majumba langu, ninaishi kwangu, sikondishi, vitu kama hizo. Unaona yule msichana anakukubali. Hivyo siasa za Kenya ziko hivyo. Unapata wanasiasa wengi.
Mnatudanganya hivi.
Unapata wanasiasa wengi wanaingia katika ile kuandaa wananchi, wanapita mipaka, wanawaandaa kupita mipaka, vitu ambazo wanajua hawezi fanya. Ila mimi nasema pia wananchi ni vizuri wale viongozi ambao wanawaambia ukweli, hata kama hawana hela, hata kama wanakuja kukuomba kura na akupei 50 ama 100, unamsikiza. Kama ako na manifesto mzuri unampigia kura. Kwa sababu tuko na challenge moja tuko nayo, Nicholas.
Hii challenge niliona wakati nilikuwa naomba kura pale Masinga mwaka wa 2022.
Ndio.
Kura ya ubunge. Unapata wananchi wanataka kusikiza yule mwanasiasa ambaye anakuja, ako na manifesto, yes, anawauzia manifesto, lakini hawataki kusikiza hata manifesto yake vizuri. Wanamwambia, "Wewe unatupangaje? Wewe uko na nini? Unatupea nini?" Sasa wao wako interested sana na kile kitu mwanasiasa anaacha. Wanasahau ya kwamba hizi pesa mwanasiasa anawaachia, basi mkimpigia kura akiingia pale, mwanasiasa anaenda kurudisha zile pesa, kwa sababu zile pesa si zake, labda alikuwa amepewa na friends wake. Watakuwa wanadai ada yao, warudishiwe pesa zao. Kwa hivyo mimi chenye kwanza ningehimiza wananchi, kama wanataka maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, wakati wa msimu wa kampeni, waache kuchagua viongozi, waache kuweka pressure viongozi wawapee pesa, wawasikize yule mtu ambaye ako na manifesto mzuri, msikize na mpigie kura ndiposa aweze kufanyia kazi. Lakini kama anakupea 100, anakupea 50, basi wewe amekununulia kura yako. Akiingia pale haoni haja ya kufanyia kazi, kwa sababu alinunua ile kura yako.
Ndio.
Kwa hivyo hapo ndio kuna shida kidogo.
Hivi katika maoni yako, chanzo cha uongozi mbaya nchini Kenya ni cha nani? Viongozi ambao wanahadaa Wakenya ama Wakenya wenyewe ambao ni wapigaji kura?
Hapa kuna shida katika pande zote mbili. Kitu ya kwanza, mwananchi anataka adanganywe sana, aambiwe uongo ndiposa aamini huyu mwanasiasa. Pili, mwananchi anataka alipwe ndiposa aweze kupigia mwanasiasa fulani kura. Anataka apewe pesa ndiposa aweze kukuja kwa mkutano. Anataka afanyiwe mambo mingi pale. Kwa hivyo unapata yeye katika zile decision zake anafanya mwananchi wakati wa campaign, anafanya decision based on chenye anapewa na mwanasiasa fulani. Mwenye hampei basi anamchukia, anasema yule hana chochote, yule ananiitisha kura yangu ya kwenda wapi na hana pesa, hanipei pesa. Kwa hivyo naweza sema asilimia 80 ya shida mingi tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya ni wananchi wenyewe, kwa sababu wakati wa kampeni wanataka wanunuliwe, wanataka wapewe hela ndiposa waweze kusikiza viongozi.
Lakini pia wabunge wenyewe ni kwamba ni kama pia wao wamenunuliwa katika lile bunge letu la kati ambalo tunaangalia wale viongozi waweze kutetea nchi na waweze kuweka ile mikakati ambayo inafaa katika nchi ya Kenya.
Naam.
Upo ama ipo sauti ya kiongozi ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Mwingi West, Charles Ngusya Nguna, akiongea katika redio fulani hapa nchini, akisema ni kama, ama akisema kwamba ni kama wale viongozi walioko katika bunge letu pale Nairobi wamenunuliwa, bunge halina nafasi tena ya kujisimamia, ya kutendea wananchi kazi, kazi ambayo walitumwa wakafanyie Wakenya.
Naam. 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 Naam.
We uko na mikakati gani ya kwamba nikishaingia katika lile bunge, nitakuwa mkweli, nitafanyia Wakenya ile kazi walinituma nikafanye?
Naam. Naam. Inakuwa ni jambo ambalo si mzuri wakati kiongozi anachaguliwa, anaenda kwa bunge, alafu tena anaenda pale anaanza kupewa hongo ndiposa aanze kupitisha ile miswada ambayo wananchi hawaitaki, yenye inatakikana pengine na rais, yaani yenye inawanufaisha wao wenyewe.
Ndio.
Inakuwa si mzuri kwa sababu sasa unapata Kenya yetu haiwezi ikaendelea mbele kwa sababu ya wewe unangoja upewe hongo, upewe pesa, ndiposa wewe upitishe vitu tu, umfurahishe mkubwa wako labda, umfurahishe rais labda. Na hiyo itakuwa tena ni chanzo kikubwa sana cha kuanza kurudisha Kenya yetu nyuma. Kwa hivyo mimi ningeweza sema kwa mtazamo wangu ni ile inaendelea, kama ni ukweli yenye inaendelea kwa bunge si mzuri. Kwanza kununuliwa na executive ndiposa muweze kupitisha mambo ingine si mzuri.
Ndio.
Wacha watu wasimame na imani, wacha watu wafanyie wananchi kazi, wacha watu wasimame na katiba ya Kenya, na mambo itakuwa mzuri katika Kenya yetu. Naam.
Juu wengi wa wananchi wanasema kwamba iwapo leo nitasimama katika baridi ama katika mstari wa kupiga kura na niweze kuchagua kiongozi ambaye nina imani naye kwamba atanifanyia kazi akiingia katika ile nafasi ya uongozi.
Naam.
Lakini siku chache ule kiongozi ananigeuka mimi kama mpigaji kura, na anaenda kununuliwa.
Naam. Naam.
Anafanya yale mambo hayanisaidii mimi kama mpigaji kura, anaanza kufanya yale mambo ambayo yanasaidia kiongozi mwenzake.
Naam. Hiyo ndio maana ningesema watu wachukue kura zao mwaka wa 2027, wanajua wabunge wao vizuri. Mahali nimetoka Masinga Mahali nimetoka Masinga, wanajua mbunge wenye walichagua.
Na sio wabunge tu.
Basi wakae chini wajiulize, huyu mbunge tulimchagua Masinga, ile imani tulikuwa nayo kwake ndio alienda kutuongoza nayo. Ile tulikuwa tunataka atufanyie, ametufanyia kweli? Yeye wakati mambo ambayo inahitaji wananchi kama finance bill ambayo ilikuwa ya mwaka wa 2024, ambayo nilienda kuandamana Masinga kwa sababu ya mbunge wetu Joshua Mbithi Mwalyo ambaye alikuwa amepiga yes. Nikaenda nikamobilize vijana huko, tukasema hapana, hii finance bill inaumiza wananchi. Kwa hivyo kama wanaona viongozi kama hao ambao hawaendi kutetea maslahi yao, basi hakuna haja ya kuwarudisha tena katika ulingo wa uongozi mwaka wa 2027. Kwa hivyo wananchi wenyewe wanafaa wakae na wapige msasa kila kiongozi yeyote kutoka MCA mpaka governor mpaka president, mbunge, kila mtu, ndiposa waangalie wajue huyu tunamrudisha ametufanyia ile kazi alituahidi ama hakutufanyia. Basi kama hakutufanyia awekwe kando, tuweke kiongozi mwingine. Naam.
Kumekuwa na siasa za mvurugano hapa nchini Kenya na ambapo viongozi wengine wamekuwa wakifinyiliwa. Viongozi wengine wanaona ni kama hawapatiwi ile nafasi ya kuwa Wakenya ama wazalendo wa nchi ya Kenya.
Naam.
Na hili jambo limesukuma sio tu viongozi bali hata wananchi wa Kenya kuwa wanasikia pia ama wanahisi pia wao ni kwamba nchi ya Kenya haina ile amani ya mwananchi ama haina ile nafasi ya mwananchi wa Kenya kuweza kujieleza. Nasema hivi kwa nini? Juu kuna viongozi ambao tumeona wakitekwa nyara.
Naam.
Kuna wanarika ambao tumeona wakitekwa nyara.
Naam.
Kuna wengi wa wananchi tu tumeona wakitekwa nyara.
Naam.
Na wanapotelea sehemu ambazo sisi wenyewe hatuzijui.
Naam.
Wengi wanakaa majuma mengi tu, baadaye wanatokelezea.
Naam.
Yule mwananchi anatokelezea kwamba hawezi kujieleza vizuri kwa wananchi, nini ndio ilitokea, nini ilitendeka mahali alikuwa.
Naam.
Na ikawa ni jambo ambalo linaleta wasiwasi mwingi hapa nchini Kenya.
Naam.
Ni kwamba nchi ya Kenya haina amani, haina ruhusa ya kila mwananchi wa Kenya kuwa anaweza kujieleza.
Naam. Kusema ukweli kumekuwa na hiyo shida. I think imekuwa hii wakati wa maandamano vijana wamekuwa abducted, wanakuwa wanapotea potea, wanaenda, wengine hawajulikani waliko, wengine wanapatikana wameuawa.
Ndio.
Chenye mimi ningeweza kusema ni kwamba serikali inafaa ipe kila mtu nafasi ajieleze.
Ndio.
Kama ni mtu anafaa kujieleza kitu, anajieleza.
Ndio.
Kama ni vijana wanataka kujieleza mambo ambao wanaona inawafinya, basi wanajieleza. Hakuna haja ya kufanya abduction.
Ndio.
Hakuna haja ya kutorture vijana. Wawaite kwa meza, wawaongeleshe, wawaambie, mnaona tunastahili tufanye nini, mnaona ni wapi kuna shida.
Ndio.
Hivyo kwa sababu hii mambo ya abduction haiwezi saidia. Na hiyo ni mambo itakuwa inarudisha nchi yetu nyuma, bali itakuwa inapeleka nchi yetu mbele.
Ungekuwa kiongozi leo katika bunge letu la Kenya, hili jambo ungeliongeleleaje ama ungeleta msukumo upi ama ungeleta mswada upi wa kuhakikisha kwamba hatutaona hili jambo likijirudia tena hapa nchini?
Naam, mimi ningeleta mswada bungeni wa kusema hakuna abduction, no abduction for young people. Watu ile wanafanya vijana ile wanafanya wafanyiwe ni wasikizwe, waitwe, kwa sababu ni watu wamesoma. Hawa si vijana ambao ni wahalifu, ni vijana ambao wanataka tu wasikizwe. Na mimi ni mzazi na wewe ni mzazi.
Ndio.
Wakati mtoto wako unaona ako na shida au uanzaki kumchapa, unamuita kwanza, unamuuliza shida yako ni gani, unamsikiza kama mzazi.
Ndio.
Hivyo basi kama viongozi wanafaa kwanza wasikize wananchi, wasikize, wasikie shida iko wapi, si mambo ya kuwachukua, kuwafanyia abduction na vitu kama zile. Kwa hivyo ningeleta mswada ya kwamba kwanza vijana wasikizwe, kabla ya mambo ya kukua abducted.
Ndio.
Hakuna haja ya kuabduct vijana. Naam.
Na wengi wamepotea, na hadi wa leo kuna wale ambao walipotea wakati wa maandamano na hatujui wako wapi. Hivyo basi, tumeona rais juzi amesema kwamba kuna ile bodi ambao imetengwa kuhakikisha kwamba wale vijana waliumia katika maandamano watashughulikiwa, waweze kulipwa gharama ambazo ziliweza kupatikana.
Naam. Naam.
Labda wazazi wao ama familia zao Onelewa venye zitafanyiwa.
Naam.
Hili jambo katika maoni yako, ni jambo ambalo tunapaswa kulishuhudia hapa nchini Kenya, ama ni jambo ambalo linapaswa kukomeshwa?
Naam. Naam.
Kwa maana kama tutapoteza uhai wa mtu, na linalofanyika ni ule ambaye alipoteza uhai wake, familia yake inatengewa fedha kidogo, iweze kulipwa, lakini tulipoteza uhai.
Naam. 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 Naam.
Ni asilimia ngapi ya fedha ambayo inagharimu uhai wa mtu?
Naam. Chenye mimi naweza kusema ni kwamba hizi ni vitu ambazo zingeweza kuepukika, kwa sababu wakati vijana walianza kuandamana, wangeitwa tu waongeleshwe, kwa sababu ukiangalia hata ile compensation ambayo Rais William Ruto amesema atafanyia wale ambao waliabductiwa, vijana wenye waliuawa, hiyo pesa yote ni taxpayers money. Na hiyo pesa ingetumika kufanya miradi, ingetumika kuleta madawa katika mahospitali yetu, ingetumika kufanya mambo mengi katika nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi mimi ningesema tu vijana wasikizwe, waitwe, waelewane, waongee, kwa sababu hii mambo sasa ya vijana wanapotea, wanauawa, alafu tena baadaye tunaanza kusema mambo ya compensation. Compensation pia ni mzuri, lakini ni kitu ingeepukika. Hakuna haja ya kuua vijana.
Ndio.
Kwa hivyo msimamo wangu ni ule wa vijana waitwe waongeleshwe kama kuna shida. Hakuna haja ya kwenda kuwaua, kuwafanyia abduction ndio kwanza baadaye tuanze kuwa compensate na taxpayers money. Si vizuri. Naam.
Lile jambo ni jambo ambalo wengi wa Wakenya wanasema hawatalikubali kabisa. Wataweza kusukuma mpaka ule wakati mwananchi wa Kenya, sio tu mwanarika, atakuwa na nafasi ya anaweza ongea na asikizwe.
Naam, kuna wakati itafika, si ati wakati itafika, wakati inafaa ikue sasa wananchi wakuwa wanasikizwa na viongozi. Si mambo na kungoja mambo mingi ifanyike ndiposa sasa viongozi wakuwa wanawaita. Kama kuna shida waite wananchi wawaongeleshe na mambo ikuwe mzuri ndiposa Kenya yetu iendelee kusonga mbele.
Ndio.
Naam.
Wale magavana wetu hapa nchini Kenya katika maeneo tofauti ya nchi ya Kenya, wengi wanasema hawana ule wakati ama hawana fedha za kutosha za kufanya maendeleo katika maeneo yao, na natumai ama tunaonelea ni kwamba ni jambo ambalo limeleta msukumo wa kisiasa hapa nchini katika serikali za kaunti na serikali kuu, na ni jambo pia Rais William Ruto ameliongelelea jana akiwa amekutana na wale viongozi ambao walioko katika Kenya Kwanza na chama cha ODM ambao walikuwa na mkutano jana, ya kwamba wale viongozi wa kaunti ama wale magavana waweze kushirikiana na serikali kuu katika kila kaunti, ndio kila kaunti iweze kupata maendeleo ambayo yanapaswa katika zile maeneo. Lakini wapo wale magavana na ambao wanasema kwamba serikali imetukaba koo.
Naam.
Zile pesa ambazo wanapaswa watugawie ama watupatie ndio tufanye maendeleo katika maeneo yetu, inachelewa, hatupatiwi kwa wakati, hatupatiwi kile kiwango cha fedha ambacho kinafaa.
Naam. Ukiangalia vizuri katika serikali za kaunti na pia serikali kuu, kumekuwa na hiyo shida ya pesa zinapeanwa zikiwa zimechelewa. Lakini pia kuna swali tunafaa tujiulize kama wananchi. Zile pesa ambazo magavana huwa wanapewa, basi hata kama zinakuja zikiwa zimechelewa, wamezifanyia kazi gani? Unaenda unapata kaunti kama Machakos, unaenda unapata hakuna madawa kwa mahospitali. Unajiuliza basi, kama unasema pesa financial year ya hii mwaka ndio imechelewa, hiyo ingine imekuwa ikikuja kama inafika, mbona hatuoni kazi yake vile mnaendelea kuifanyia kazi?
Ndio.
Kwa hivyo wasikuwe wale watu, magavana wasikuwe wale watu wa kulalamika sana. Kwanza watuonyeshe zile pesa wamepewa so far, wamefanyia wananchi nini, wamefanya development gani? Kwa sababu unapata kaunti mzima inapata kama bilioni 15 every financial year. Lakini unaona zile pesa zinaenda katika ka development, unapata ni pesa kidogo, asilimia kubwa inalipa wafanyikazi. Wengine hata si wafanyikazi halali, wengine ni ghost workers pale katika kaunti. Kwa hivyo tunafaa tuone zile pesa ambazo zenyewe wamepewa kwanza, wamezifanyisha kazi gani? Ndiposa sasa tuanze, wakianza kuitisha pesa kubwa, pesa nyingi, wananchi wakuwe na imani na wao.
Hivyo unaonelea ni jambo gani ama ni mikakati migani inapaswa kuwekwa kwa viongozi wetu, haswa wale magavana ambao hawafanyii wananchi wao kazi kwa njia inayofaa. Kwa maana tumeona katika kaunti tofauti tofauti hapa nchini kuna viongozi wamekuwa impeached, magavana, wakatolewa kwa viti zao na ma MCA na wabunge, kwa maana hawana imani nao katika uongozi wao. Lakini unapata kuna kiongozi ndio wananchi wanasema huyu kiongozi hatufanyii kazi kwa njia inayofaa. Kuna pia viongozi ambao wanahisi kwamba katika maeneo yao kazi haifanyiki kwa njia inayofaa. Lakini yule kiongozi bado yuko kwa uongozi, anaenjoy yale matunda ya uongozi pale katika ile eneo anayoongoza, na hakuna jambo lolote linalofanyika. Hakuna kitu chochote kinachofanyikia yule kiongozi. Hadi ule wakati atakapomaliza hatamu yake ya uongozi, ndio tunaanza kuona wale maofisa wa EACC ndio wanaanza kufanya uchunguzi kwamba ni kama kuna fedha ilipotea katika hii kaunti, ni kama kuna mambo hayakufanywa sawa katika hii kaunti. Lakini Wakenya wanaachwa na lile swali la hawa viongozi, hawa maofisa walikuwa wapi wakati sisi tulikuwa tunainua ile sauti ya kwamba mambo hayaendi sawa katika maeneo letu?
Naam. Unakuja unapata ile kitu ya maana tunataka kwa viongozi ni accountability. Wakipata zile fedha wanapewa, wacha wazifanyie accountability, wakuwe tunajua wamezifanyia nini, waitishe what we call public participation.
Ndio.
Wakuja waambie mwananchi, sisi tulipokea hizi fedha kutoka kwa national government, fedha fulani, na tumezifanyia hili na hili na hili. Na hiyo itakuwa ni kitu ya maana sana. Hii mambo ingine ambayo inaingia mambo ya corruption, hiyo ndio inarudisha haswa Kenya yetu nyuma. Kwa sababu wakati mnaingiza corruption, inamaanisha zile fedha ambazo zilikuwa zifanye kazi, basi zinakuwa diverted kwa mifuko ya watu. Na hivyo kama nchi yetu ya Kenya hatutakuwa na maendeleo. Watu hawatapata madawa kwa mahospitali, sababu fedha zimeingia kwa mifuko ya watu.
Ndio.
Kutakuwa na shida, watoto hawasomi, kutakuwa na shida kubwa, na kizazi kijacho kitakuwa na issues. Kwa hivyo mimi chenye ningeweza sema ni accountability, wacha ikue. Mbadala, hizi ni vitu nimekuambia zinaweza epukika. Hakuna haja sasa kiongozi akiingia pale, yeye anaingia pale kupora mali ya umma, ndiposa angoje waanze kusumbuana ni EACC, baadaye ashikwe nini, zile fedha zirudishwe. Hizi ni vitu zinaweza tu kuepukika kama tuko na wanasiasa, kama tuko na viongozi ambao wanajua what we call accountability, wanakuwa accountable for zile fedha ambazo wanapewa.
Director, utatuongeza dakika kidogo tu tuweze kujadili mambo mbili tatu ambao bado hatujayafikia. Na tukiwa pale bado tunaendelea na majadiliano yetu, ni kwamba kiongozi wa DCP, Rigathi Gachagua, kwa sasa yuko Marekani.
Naam.
Amekuwa pale kwa muda.
Naam.
Wakenya wanamtarajia Alhamisi ijayo hapa nchini Kenya.
Naam.
Na wengi wa viongozi wanasema huyu kiongozi ni kama amekuwa kikwazo kwa nchi.
Naam.
Kwa maana wanasema ametoka nchini Kenya, ameenda katika nchi nyingine, ameenda kuleta sura tofauti ya kuaibisha nchi ya Kenya katika nchi nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Wewe unaonelea vipi yale mambo ambayo Rigathi Gachagua amefanya akiwa Marekani?
Naam.
Ile sauti ametoa akiwa Marekani?
Naam.
Yale mambo amehusisha Kenya nayo akiwa Marekani?
Naam.
Ama serikali ya Kenya nayo akiwa Marekani?
Naam.
Kunayo ya kweli? Kulingana na wewe ni ya uongo?
Naam.
Kulingana na wewe ni mambo yanapaswa kuchukuliwa hatua?
Naam.
Ama unaonelea vipi?
Asante kwa hilo swali, Nicholas.
Ndio.
Unajua His Excellency Rigathi Gachagua ako na nafasi yake pia, ni Mkenya na pia ni kiongozi wa nchi.
Ndio.
Siwezi haswa kukuambia yale alisema ni mabaya ama ni mazuri, kwa sababu ni mtu mzima na ni kiongozi. Ni opinion tu yake yenye aliona na labda akasema akiwa pale.
Ndio.
Kwa hivyo mimi na ile ningeweza kusema ni kwamba kama viongozi wanaona kuna shida na yale alitamka akiwa pale,
Ndio.
wamuite, kuna DCI, wamfanyie upelelezi, wamfanyie kila kitu. Kama basi wanaona yale maneno alisema inahatarisha nchi, basi watajua zile hatua watamchukulia. Lakini mimi naweza sema tu ni opinion zake alikuwa anasema, kwa sababu ni kiongozi pia wa nchi.
Ndio.
Naam.
Yunarudi hapa nchini Alhamisi.
Naam.
Na wengi wa Wakenya wanamtarajia, ambao wanamuunga mkono katika yale mambo anayofanya.
Naam.
Kuna viongozi ambao wanasema akiwasili tu nchini Kenya akamatwe.
Kulingana na mimi sioni haja ya mtu kukamatwa kwa sababu hakuna haja ya kiongozi kukamatwa kwa sababu ametoka nchi ya Marekani, amekuja nchi yake ya Kenya. Ako na right ya kuishi Kenya. Na pia kila mtu, hata katiba yetu inatupea freedom ya speech yenye unaweza kuongea. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema akamatwe. Kama ako na shida, mnapeleka, mnamshtaki, then zile process, right processes zinafuatwa. Lakini kumshika tu mtu kwa sababu anarudi kwa nchi yake, hiyo si mzuri. Ako na uhuru ya kurudi nchi yake ya Kenya.
Ndio.
Naam.
Tukiendelea kumalizia, wapo viongozi ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza ambao wametoa matamshi tofauti tofauti katika zile mikutano za empowerment ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya ama katika pia maeneo yao. Matamshi ambao wengi wa Wakenya wanahisi ni kwamba nchi ya Kenya haina huru wa kufanya haki katika uchaguzi wa nchi ya Kenya ama katika uchaguzi wa rais. Kwa maana wapo viongozi ambao wako katika huu mrengo wa Kenya Kwanza ambao wanasema, mpende msipende, mwaka wa 2027 katika uchaguzi mkuu wa urais, tutamrudisha yule kiongozi aliyoko kwa sasa, Ule ni Rais William Ruto, katika njia zozote ambazo zinawezekana.
Naam. Naam. Naam.
Wakenya wanajiuliza, je, itakuwa na maana gani ya kwenda katika uchaguzi ambao uchaguzi wa Kenya tunaambiwa ni wa huru na haki?
Naam.
Tunataka na ile bodi ya IEBC ikuwe na huru wake wa kufanya yale matokeo yawe sawa na yawe ya haki kwa Wakenya.
Naam. Ningependa kusema hivi ya kwamba mimi kama kiongozi ambaye nilikuwa nimesimama kiti ya ubunge, ni kwamba hakuna kura huwanga zinaibiwa.
Ndio.
Hiyo tu inakuanga tu ni kuongea.
Unamaanisha nini?
Hakuna kura zinakuanga zimeibiwa. Hiyo inakuanga tu ni story za watu wanaongea. Kwa sababu pale kura huwa zinahesabiwa kwa kila kituo. Na kila mtu, kila mwanasiasa anakuanga na agent wake pale. Kura zinapigwa picha kwanza. Hata mkituma huko mbele, Hauwezi pindua chenye kimetumwa kwa sababu ishawekwa.
Ndio.
Na kila agent anakuwa ako na namba ya kila mmoja zile kura alipata. Kwa hivyo unapata hizi zingine zote zinakuanga tu ni maongezi tu ya wananchi wanaongea.
Unahakikishia Wakenya?
Nahakikishia Wakenya ya kwamba Hakuna kura huwa zinaibiwa.
Ndio.
Kusema ukweli, ukiona mtu amechaguliwa, wewe jua alipita vizuri. Hakuna mambo ya kuibiwa kura. Kwanza especially kutoka new constitution ikuje ya 2010, hakuna kura huwa zinaibiwa. Kwa hivyo nahakikishia Wakenya ya kwamba kura zitakuwa za uhuru na haki. Wajitokeze, mimi niko na imani na IEBC yenye itakuwa, wajitokeze, bora tu mmepiga kura, hakuna kura itaibiwa.
Kwa hivyo hawa wanasema kwamba watatumia njia zozote kujazilia zile kura, wanamaanisha nini?
Hakuna njia wanaweza tumia. Njia ya kuchagua kiongozi ni mwananchi tu atokelezee apige kura. Ukiachwa na kura, umeachwa na kura. Basi, hakuna njia ingine. Hakuna mtu anaweza kukuibia kura zako.
Tukimalizia.
Naam.
Dakika zako 2 ama 3, ongea na wananchi wa Masinga.
Asante. Wananchi wa Masinga, mimi mnanijua vizuri, naitwa Patrick Kaloki PK. Mi nilikuwa nawaomba kiti ya ubunge mwaka wa 2022. Na pia niko katika ulingo wa siasa tena katika mwaka wa 2027. Kwa hivyo mimi ningewaomba munipee kura zenu na nitawafanyia kazi. Unajua yale mashida tunapitia, hatuna stima, hatuna maji, hizo vitu zote zinatoka katika eneo bunge letu la Masinga, ilhali hatuna hizo vitu. Kwa hivyo mimi ningewaomba mwaka wa 2027 mnipee kura zenu na nitawafanyia kazi. Najua mmezoea kupea wazee kura kila wakati. Vijana tumesoma, tunajitokeza, tunawaomba kura, mnakataa na kura. This time round mnipigie kura niweze kuwafanyia kazi. Asanteni.
Ndio tutoke. Kuna jambo tu moja limenisahau.
Naam.
Jambo la empowerment.
Naam.
Ambayo inaendelezwa na naibu rais.
Naam.
Sorry, kumradhi.
Kindiki, Profesa Kindiki, katika maeneo tofauti hapa nchini Kenya.
Naam. Naam.
Kama mwananchi wa Kenya, tukimalizia, hili jambo katika mtazamo wako linasaidia Wakenya au la?
Naam. Kwa mtazamo wangu naweza sema halisaidii, upate kuna wenye inawasaidia. Kwa hivyo kwa maoni yangu tu, kama ni kitu inasaidia wananchi wa kawaida, nasikia wakisema ni women empowerment, kama kabisa hawa wakienda kwa hizo vitu wanawaempower, wanawaachia mambo, wanawaachia pesa, wanawaempower tu na zile mambo wanafanya ni mzuri. Lakini kama ni vipindi wanapiga, basi wananchi wenyewe waseme kama wanaona ni kitu haiwasaidii, iachane nayo.
Nimeuliza hivi kwa sababu serikali tumeona kwa mara mingi wakisema hawana fedha za kufanya mingi za maendeleo katika nchi ya Kenya ama miradi mingi katika nchi ya Kenya. Lakini pia wapo wale Wakenya ambao wanajiuliza kwamba hii pesa inaenda kuachiwa katika yale maeneo ambapo naibu rais anazunguka.
Naam.
Inatoka wapi?
Naam.
Kwa nini isitumike kuendeleza ile miradi imekwama?
Naam.
Kwa mfano, mambo na masomo, mambo na mahospitali ambao mengi yake hayana madawa.
Naam. Naam. Naam.
Tumeona wale wasaidizi wa madaktari wakigoma katika maeneo tofauti.
Naam.
Kwa nini hii fedha isichukuliwe itumike katika yale mambo?
Naam. Naweza sema mimi siwezi jua ni nani alikuja haswa na hiyo mambo ya empowerment. Ile kitu najua ni kwamba Kenya yetu iko na fedha za kutosha. Ilhali zile mambo ambaye viongozi wanafanya ni wrong priorities. Tunastahili saa hizi kama tunaendea mambo ya empowerment, tukuwe tunajua mahospitali yetu iko na madawa, kila kitu iko shwari, watoto wanasoma vizuri. Niliona kwa Citizen usiku kijana mmoja anasema hana karo, hajajoin university na alipita nini. Kwa hivyo mambo kama yale ya msingi kwanza tuangalie.
Ndio.
Ndipo sasa tukikuja mambo ingine ya empowerment, unapata sasa mwananchi wa kawaida yeye hana shida, manake madawa anatibiwa vizuri, yako kwa mahospitali, Watoto wanaenda shule vizuri.
Ndio.
Yaani yale mambo ya msingi upate ya kwamba ipo kwa tukienda mambo ya empowerment. Kwa hivyo mi naweza sema kwa maoni yangu tu naweza sema ni wrong priorities.
Kwa leo tunafika pale. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Kwa kutenga huo muda na kuweza kuwa na sisi siku ya leo.
Asante.
Katika Jicho la Siasa hapa ndani ya Kenya Digital News.
Asante.
Hadi wakati mwingine, iwapo tutakuita, tunatumai ya kwamba utakuja, tuweze kuendelea ambapo tumefika.
Asante.
Tunakutakia asubuhi njema.
Asante.
Siku njema.
Asante.
Katika yale mambo unaenda kufanya siku ya leo.
Asante.
Tunashukuru sana. Mimi naitwa Nicholas Muthoka. Tumekuwa naye Samuel Odero kama ametudirect pale kuhakikisha kwamba kipindi imeenda salama kwa njia inayofaa. Hadi kesho masaa kama yale tu tutakapokuwa na kiongozi mwingine, Cosmas Mbolu atakuwa hapa. Najua wengi wa Wakenya mnamjua. Ni kiongozi na pia yeye anaitisha kiti cha wakilishi ward kule Kasikeu ward kule Makueni, na tunatumai kwamba mambo itaendelea kuwa vizuri. Tumekuwa naye PK ama Patrick Kaloki, ni kiongozi ambaye ni shupavu kutoka eneo bunge la Masinga, na wananchi wa Masinga, ninatumai ya kwamba wakati huo ukifika, mtafanya yale ambayo yanafaa katika uchaguzi wenu. Nawatakia siku njema. Naitwa Nicholas Muthoka.